Afadhali tumekutana. Leo tunamalizana hapa.
Kwa unafikiri utanifanya nini mimi?
Au sio? Nataka kufanya nini? Wewe utajua nafanya nini hapa.
Jaribu kama unaweza.
Leo na nini? Dada, dada. Dada. Dada.
Kwa nini uko hivyo? Kuna chochote unachokikumbuka?
Hapana.
Hawezi kukumbuka chochote. Ila kuwa makini na marafiki. Mimi unanijua?
Ndio. Nakukumbuka.
Rafiki yetu ambaye tunashinda naye kila siku, yeye ndo kakufanya uwe hivi. Hivyo basi, nataka uniambie tumfanyie nini?
Mfanye kama mimi. Ikiwezekana muue kabisa.
Sisi hatupo kwa sababu ya kuua. Sawa?
Ndio.
Tafuta adhabu nyingine. Sisi tunaokoa tu, hatuui.
Nataka umfanye bubu maisha yake yote.
Jambo dogo sana kwangu. Jambo dogo sana kwangu.
Dada, unaendeleaje sasa hivi?
Namshukuru Mungu kidogo sasa hivi mguu umekaukia ile dawa nilotumia. Ndio imefanya hivi.
Mungu atakusaidia.
Amina. Vipi lakini wewe uko toka hapo?
Dada, nimemtafuta huyo mtu ambaye amekufanya hivyo. Nimemkosa. Na dada, umeniambia kwamba Mimi nimuue. Lakini cha ajabu ni cha kusikitisha, nimekutana naye face to face. Amegeuka nyoka.
Wewe usiniambie.
Sasa dada, sisi tunafanyaje hapo? Hebu nipe maujuzi ili nikamdhibiti yule binadamu. Maana bila hivyo ataendelea kutupanda kichwani.
Sasa sikia mdogo wangu nikwambie. Utafanya kila kitu kiwezacho ili uende ukafanyaje, ukalipize kisasi. Si unaniona na hali yangu hii bado mimi sijakaa nini vizuri.
Yaani mimi nilichofuata hapa dada ni kukuangalia na unipe mbinu za kufanya mimi nimkomoe yule jamaa asirudie tena kwenye maisha yake. Atuone kama sumu, atuone kama kinyesi.
Sawa, usijali mdogo wangu. Kila kitu kitaenda sawa. Utachukua ule mkoba, nitakuonyesha jinsi ya kufanya ili ukalipize kisasi. Sawa, usijali. Kila kitu kitaenda sawa. Maana mara kwanza ulikuja ukuniambia ushauri, lakini sasa hivi umeniambia basi nitakufanyia nini mchakato, kila kitu kitaenda sawa.
Basi sawa. Nafurahi kusikia hivi dadangu.
Sawa, hakuna shida. Kwa hiyo ndio unaondoka?
Ugua pole.
Ah.
Bro, huyu si ndio aliyefanya vitu vya ajabu?
Wewe, umemtoa wapi huyu?
Haijalishi huyu kwamba amenitoa wapi.
Siongei na wewe. Naongea na huyu. Kaa kimya.
Ngoja nimjibu mimi. Usitake kujua nilipomtoa huyu. Sawa.
Wewe usijifanye kiburi sana, si ndio? Nitakuonyesha. Alafu wewe kima wewe.
Wewe sio kutuonyesha sisi, sisi ndio tukuonyeshe wewe.
Unajifanya kiburi, si ndio?
Ndio. Utanifanya nini?
Ninakulisha sana mavi wewe. Usijifanye kiburi kabisa. Wewe ni mtoto mdogo sana. Siongei na wewe kima, tulia.
Sawa, mimi kima. Nimelizika. Ila ulichokifanya sasa tambua.
Shut up! Nimekwambia kimya.
Na imefika mwisho wako. Huu ndio mwisho wako.
Nisikilize nikwambie kitu kimoja. Huyu kima wako anajifanya naongea sana. Nitawavuruga. Siongei na nyinyi mara mbili. Nisikilizeni kwa makini. Nani kakupa ruksa kumtoa huyu kijana wangu?
Kwanza nakusikitikia, nakusikitikia sana. Mtoto mdogo kama wewe unajishughulisha na masuala ya kishirikina.
Nisikilize nikwambie kitu kimoja. Hayakuhusu, ni maisha yangu mimi na familia yangu. Nisikilize kwa makini.
Na sisi ametufikaje kama ni mahusiano ni
Shut up! Siongei na wewe mbwa, naongea na mwenye mbwa. Nisikilize wewe. Haya ambayo umeyafanya, nisikilize kwa makini sana. Yatakugharimu.
Sonwabile siyathandana.